Salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jogoo oye! Jamani, amnionyeshe hata furaha kidogo kuona wageni wazito namna hii. Jogoo oye! Jambo letu limekwisha. Mkishaona watu wakubwa kama hao wamefika, jambo limekwisha.
Mbona wachomekea rafiki yangu? Ukija na vitu tofauti watatuua.
Mheshimiwa Waziri wa Habari kakaangu Nape Nauye, mwenye wizara bingwa kabisa, na katibu wako mkuu bingwa kabisa, vijana mnaochapa kazi, mnaonekana huko na huko, mnafanya kazi yenu. Lakini pia naibu waziri wa ardhi kakaangu Ridhiwani, kipekee kabisa kakaangu huyu tunafahamiana siku nyingi sana, sema tu hatukukutana, lakini kwa leo tutakumbushana.
Mkuu wa wilaya ambaye anatembea, hakai ofisini, nyie wenyewe mnamuona ametosha kwenye nafasi yake Kinondoni. Bila kusahau kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kakaangu Shedrack, mwenyekiti wangu wa kata ya Mbezi Juu, wa Chama cha Mapinduzi, pia na mwenyekiti wangu wa mtaa kakaangu Muro. Itifaki imezingatiwa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya kuzungumza na watu wazito kama hawa ambao wamefika katika kata yangu ya Mbezi Juu, lakini mtaa wa Jogoo. Mheshimiwa Waziri, mtaa wa Jogoo ni kati ya mitaa mitano kata ya Mbezi Juu. Na katika hiyo mitaa yote mitano, minne imeweza kupata utambuzi wa postcode. Lakini mtaa huu wa Jogoo haujafanikiwa kupata postcode, na ndio chachu ya Mheshimiwa mbunge kukutafuta na kutuunganisha ili kwamba uje utupe ufumbuzi wa hili swala la postcode hapa Jogoo. Kama unavyoona kata yetu ya mtaa wetu wa Jogoo una wananchi wengi kama unavyoona, wengine hawajaweza kufika, lakini ni wengi sana. Kaya ziko karibia 28,000 Jogoo. Kwa hiyo tunaona ni umuhimu wa hawa watu kutambulika na kuweza kupata postcode ambazo zitawatambua kama mitaa mingine ilivyotambulika. Sisi pamoja na wananchi wa Jogoo tunakuomba utusaidie leo hii tuweze kupata ufumbuzi wa swala zima la kupata postcode katika mtaa wetu wa Jogoo. Hilo ndio ombi letu kwako kwanza. Utusaidie kupata utambuzi wa postcode kwanza. Na mengine naamini kabisa kwa sababu kakaangu Ridhiwani yuko hapa, mengine najua yatafuata. Na najua yuko hapa kwa sababu ya kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba Jogoo ina mgogoro, lakini mwenye mgogoro tulikuwa hatumuoni. Tangu nimekuwa diwani kwenye kata hii na hata historia ya nyuma sijawahi kuona mtu yoyote aliyeinuka na kusema kwamba ili eneo ni la kwake na wanajogoo wapishe. Na kwa maana hiyo basi niseme kwamba Mheshimiwa Waziri, ilitengwa ndio kwa viwanda, lakini wenye viwanda hawakuwepo, hawakuendeleza, na wenyewe wananchi wamekuja wameweka makazi ya kudumu, sio kwamba wamekaa jana, wana miaka karibia wengine 90, sijui 30, wengi yani wameshakaa sana, na wengine wana wajukuu kabisa. Naomba nisizungumze mambo mengi sana kwa sababu wananchi wenyewe wa Jogoo wapo hapa, najua utawapa fursa watazungumza, lakini pia kuna risala ambayo imeandaliwa na wananchi wa Jogoo na wenyewe wataisoma. Uzuri ni kwamba hapa nimeona kumekamilika, mkuu wa wilaya yuko hapa, waziri wa ardhi yuko hapa, pamoja na waziri bingwa kabisa kakaangu Nape uko hapa, najua wewe hata bao la mkono litawezekana tu. Baada ya kusema haya, mimi naomba nirudishe kipaza sauti kwa MC wetu aendelee na protocol yake. Asante sana.